Naitwa Fatma Likwata kutoka Clouds Media Group. Mafunzo kiukweli nimeyapokea kwa vizuri kwa sababu ni kweli kumekuwa na mafunzo mengi yakiendeshwa katika sekta mbalimbali, na kama majuma mawili yaliyopita kulikuwa na semina nyingine ya waandishi wa habari za michezo kwa ujumla. Lakini katika sekta nzima ya swala la michezo au soka la wanawake imekuwa ni kitu ambacho hakifanyiki. Kwa hiyo mafunzo haya kuna vitu ambavyo nimejifunza mimi kupitia haya mafunzo, mfano namna gani ambavyo tunaweza kuripoti, na sio kuripoti tu labda michezo ya ligi ya wanawake au timu ya taifa ya wanawake, lakini pia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaripoti wachezaji wa kike, tunawafanyia promotion kama ambavyo tumekuwa tukiwa promote wachezaji wa kiume kina Mbwana Samatta, kina nani. Lakini pia kumbe sisi kama waandishi wa habari wa kike pia tuna jukumu la kuwapromote wachezaji wa kike kutoka timu zetu mbalimbali ambazo zinashiriki katika ligi, lakini pia timu ya taifa ya wanawake.
Mm. Mhm. Labda ni kitu gani ambacho kina wazuia wanawake wengi waandishi wa habari kushiriki katika kuripoti masuala ya michezo?
Jambo la kwanza ambalo naliona ni, unajua sisi Tanzania kuna ule sijui tusemeje kwamba uume na ukike. Kwa hiyo wengi wanaona kwamba kuripoti habari za michezo kwa waandishi wa habari ni jambo la watu wa kiume, watoto wa kiume, sio watoto wa kike. Lakini kumbe sio sawa. Sasa hivi hakuna kazi ya mwanaume, hakuna kazi ya mwanamke. Wote tunatakiwa turipoti na wote tunaweza, kwa sababu mwisho wa siku kuna waandishi wa habari wa kike wanafanya vizuri sana kushinda wanaume.
Mm.
Kwa hiyo imefika wakati sasa sisi wenyewe waandishi wa habari za michezo wa kike tujitambue kwamba sisi ni waandishi wa habari na tunaweza tukafanya kazi yoyote, tukaripoti habari zozote, ziwe za michezo, ziwe za siasa, ziwe za uchumi, ziwe za biashara, kwamba ni wigo mpana zaidi.
Mm.
Sio kama zamani ambavyo tulikuwa tunategemea tu kwamba labda hizi ni kazi za mtoto wa kike, hizi kazi za mtoto wa kiume. Kwa hiyo imefika wakati sasa sisi wenyewe kama waandishi wa habari tujitambue tunataka nini, tusimamie katika ndoto zetu, tufuate katika misingi ambayo inatuelekeza kabisa kwamba nina ndoto fulani, basi lazima niitimize, badala ya kuwa na ile hofu kwamba mimi mtoto wa kike nikisimama pale na ripoti habari za michezo, jamii itanionaje?
Mm. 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 Mhm. Unaweza ukawa na mwamko, lakini kwa mfano inapotokea mechi kubwa, kwa mfano labda timu kama Al Ahly wamekuja Tanzania au labda kuna mechi kubwa tu ya na nchi ya kimataifa au hata ndani ya nchi mechi ya Yanga na Simba inatokea. Je, mtoto wa kike au tuseme mwandishi wa habari wa kike atapewa fursa ya kwenda kuripoti hilo? Unalionaje hilo?
Yes, tena bila shaka yoyote, bila wasiwasi yoyote. Na mfano mimi mwenyewe nimekuwa kwenye fani tangu mwaka 2008. Nimeshiriki katika kuripoti michezo mbalimbali ya Simba na Yanga mingi tu. Kwa hiyo ni fursa iko pale as long as unasimamia weledi wako. Yaani weledi ndio utakupelekea kufanya kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya.
Mm. Mm. Mhm.
Ya, kwa hiyo ni fursa ipo kubwa tu kwamba wewe mtoto wa kike una uwezo kabisa wa kwenda kuripoti mechi ya Simba na Yanga, kuripoti mechi ya aina yoyote, ila kikubwa ni kuzingatia misingi na weledi ya kazi yako.
Mm. Mm. Mhm. Labda kwenye kuripoti sawa, lakini pia tunaangalia aina ya ripoti. Hai sana sana unasikia tu labda Yanga imefunga Simba au Simba imefunga Yanga, haupati tena udadavuzi mkubwa zaidi. Mtafanyaje ili kuhakikisha kwamba mnaaminika zaidi kama wanawake kwenye fani hii ya mpira wa miguu?
Hiyo nayo ni changamoto. Waandishi wa habari za michezo wengi tumekuwa na waandishi na wengi tumekuwa ni watangazaji, yani kwa maana kama ni kwenye redio au kwenye TV tumekuwa ma anchors na host. Katika swala zima la mchambuzi wa kike imekuwa ni kitu kigumu sana. Sasa nadhani umefika wakati sisi wenyewe kujiongeza, kutaka kujua kwamba sawa, sasa hivi waandishi wa habari za michezo ni wengi sana, watangazaji ni wengi sana wa kike. Swala zima la uchambuzi ni juhudi zako mwenyewe binafsi, na nadhani labda kuna wengi ambao hawana ndoto za kuwa wachambuzi wa soka siku moja, tumeishia katika waandishi wa habari na utangazaji.
Mhm.
Kwa hiyo ni mwenyewe tu kujua kwamba nataka kuwa mwandishi wa habari, mchambuzi wa michezo, na utilie mkazo kile ambacho unataka kuwa.
Mhm. Umepokeaje ujumbe wa Umoja wa Mataifa leo?
Au ujumbe wa Umoja wa Mataifa, kiukweli nimefarijika hasa katika kipengele muhimu kimoja ambacho nimefarijika zaidi ni kuhusiana na kuwa wabunifu. Watoto wa kike tunatakiwa tuwe wabunifu, tusiripoti kitu kwa kawaida. Mfano mzuri umetolea hapo mfano kwamba mechi imemalizika.
Simba kafungwa 3 na Yanga, unaenda kuripoti kwa iko, wakati kuna wenzetu muda ule ule mechi kabla hata haijaisha, mwamuzi hajapiga filimbi ya mwisho kule wameshaandika kwamba Simba amefungwa 3-1 na Yanga. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho nimekipata kupita kwa UN.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.